Idara ya nini? Idara ya JICA.
Uongozi wa mamlaka hiyo umesema kitendo kinachosababisha hasara kubwa kwa serikali na pia kinachangia upotevu wa huduma ya maji. Afisa uhusiano wa mamlaka hiyo ndugu Zahoro Sleman akizungumza baada ya kukagua eneo hilo lililofunguliwa mita ya maji katika maeneo ya Kiembe Samaki, kitendo kilichoelezwa kiwa ni ukiukwaji wa sheria na kuelezea hatua za kisheria zitachukuliwa.
Mamlaka ya maji imeamua kwa kila mteja kujaribu kumfungia mita ili kupunguza upotevu wa maji, kwa sababu tunazalisha maji mengi, lakini malalamiko yanazidi kuongezeka kwamba wananchi maji hayafiki. Wanafanya juhudi za makusudi kufunga mita.
Mwananchi anayedaiwa kuharibu mita hiyo ndugu Abdul Ngwari amekiri kufanya kosa hilo, huku baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wameomba kuchukuliwa hatua za kisheria. Wakati huo huo, ZAWA imeanza na utaratibu mpya wa kuanzisha kuweka maeneo maalum ya kufungia mita za maji kila baada ya nyumba 10, ikiwa ni hatua ya kukabiliana na hujuma za maji kama inavyoelezwa na mkurugenzi biashara wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA ndugu Kazija Musa.
Tunavyojua mita lengo lake moja sio tu kwamba labda tumchaji mteja kulingana na ile amount ambayo analipa, lakini lengo kuu hasa ni kuzuia upotevu wa maji, kwa sababu tutakapoona labda mteja nyumba yake ndogo lakini matumizi makubwa, kwa hiyo tunakuwa tunafuatilia lile tatizo na tunajua pengine kumbe tatizo ni upotevu wa maji.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.